Kiambu. Kirubi alifariki siku ya Jumatatu baada ya kuugua saratani na kufunga ukurasa wa mojawapo ya watu tajika humu nchini. Marehemu Kirubi alisifika kwa kutumia ushawishi wake kuleta maridhiano ya kisiasa humu nchini na pia kutoa ajira kwa mamilioni ya Wakenya.
Familia, marafiki na wafanyabiashara wenza wa marehemu Chris Kirubi walikongamana huko Thika kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu mfanyibiashara huyo tajika.
We have been robbed a seasoned businessman, entrepreneur, industrialist, innovator, philanthropist, whose influence spanned real estate, media, retail, charitable works, financial services, banking, among many others.
Kirubi ameacha mojawapo wa sekta kubwa zaidi na thabiti ya kibiashara humu nchini. Akiwa hai, Kirubi alitangamana na viongozi wa kibiashara na wa kisiasa, lakini alizimia kutojihusisha na masuala ya kisiasa.
Nick, he was in terms of choosing, maintaining, and exiting investments as appropriate. And this is what has created this portfolio of investments, which we, today as a country, we are very proud of. And he went further than that. Not only was he very smart in investing in business, he was also very smart in investing in systems, political systems.
Hata hivyo, alichukuliwa kuwa mpatanishi na mtu mpenda amani.
Burden, and I went to him and I asked him, my friend, Dr. Chris, what can we do about this? How can we stop this conflict fighting? And he said, you are the preacher. And I told him, I want to go. And I remember I went and I met the former president, President Moi, and he gave me a blessing. Then your dad, Dr. Chris, he told me, I'm going to mobilize my friends, and you're not going to go empty-handed to those people who are wounded and who have been in a conflict.
During this time of illness, he never lost who he was, and he continued to love people, family, and continued to love God. And many of these things I will also continue to cherish.
Marehemu Kirubi alibuni na kupanua sekta kubwa ya kibiashara ambayo ilijumuisha vyombo vya habari, utengenezaji bidhaa, usimamizi wa majengo, sekta ya bima na ile ya uwekezaji. Kabla ya kifo chake siku ya Jumatatu, marehemu mfanyabiashara huyo tajika alilazwa hospitalini mara kadhaa akipambana na ugonjwa wa saratani, na wakati huo wote aliwasiliana na wale aliowanasihi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kile kilitajwa kuwa mawasiliano uliza Kirubi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Jackie Wambiru.